Yalianza hivyo. Karibu sana, karibu usikie mkasa huu popote pale ulipo. Inawezekana uko kwenye harakati zako za kutafuta chochote kila inaitwa leo. Karibu ujifunze. Yes. Leo ni siku ya pili tangu tumeanza mkasa huu na tunaendelea kusonga mbele zaidi tukiyasikia mengi ambayo ndugu yetu anaitwa Aaron akishia pamoja na sisi. Aaron anasema, niko katika majukumu ya kazi na haya ni majukumu yangu ambayo nayafanya kila siku. Kiukweli kazi hii nafanya ndio ambayo inaniweka mjini, imenibadilishia maisha yangu kwa namna moja ama nyingine. Sasa mimi nina mahali na pumzika, ina maana na geto langu, geto tu ambalo limejitosheleza. Kama kijana nina kila kitu. Nina kitanda kizuri, yes, lakini nina TV yangu, nina music hapo na sabufa yangu safi kabisa, nina TV yangu na kafriji kangu pia. Yani ki ujana ujana na mimi nina geto langu ambalo liko poa sana. Lakini niko na family member ambao kwa namna moja ama nyingine na wasupport, na kama ambavyo unafahamu familia zetu, unakuta umepata nafasi basi unabidi washike na wengine. Kwa kuna wengine na mimi kwa namna moja ama nyingine nilikuwa nikiitwa chochote, lakini huku nikizidi kupambana na niko na ndoto kubwa kwenye maisha yangu. Natamani siku moja niwe na gereji yangu mimi mwenyewe, nimiliki mimi ndio niwe CEO, yani niitwe mkurugenzi. Yes, hizo ni ndoto ambazo niko nazo, na sisiti kujifunza kila inaitwa leo, kwa sababu hii taaluma inahitaji kujifunza zaidi, kujifunza zaidi na ili uwe bora zaidi, na hiki ndicho ambacho nakifanya. Nguzo yangu kubwa pia ni uaminifu mkubwa ambao ninafanya kwenye shughuli zangu. Kwa mfano, na kutolea mfano, bosi wangu ananikubali sana. Yaani kiongozi wangu hapa ananikubali sana, hana mashaka na mimi. Kuna watu wanakuja na kuondoka, lakini mimi niko hapa. Mimi ni kijana mwelevu, sisemi kwa sababu ninazungumza kwa ajili ya kujisifia, nazungumza kwa sababu ni ukweli. Nimekuwa nikiyafanya hayo. Aroni anasema nayakumbuka haya mengi katika safari yangu ya maisha. Mimi naendelea kufanya kazi. Nakumbuka siku moja huyu madam alinitumia message, alinisalimia. Sio mara yake ya kwanza kunisalimia, hata nimeshaenda kwake kwenda kumpelekea gari. Mara kwanza nilienda kuchukua gari hakuwepo, alikuwepo mlinzi wake. Mara pili nilimkuta na hata alinitengenezea juice na mimi sikutaka kukaa, niliondoka. Alinitumia message akiniambia, ilikuwa ni weekend. Sasa mimi hata weekend mimi waga niko mzigoni. Waga niko mzigoni, yani sina sababu ya kukaa home, nafanya nini? Kwa hiyo mara nyingi nakuwa namaliziaga siku zangu huko kwenye mishimishi hapa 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 garage, yani kama ndo kijiwe chetu. Aliniambia wapi uko weekend leo? Nilimwambia madam nitakuwa wapi zaidi ya kwenye kijiwe chetu. Akaniambia ina maana mnafanya kazi siku zote na mpate hata kupumzika? Akaniambia maisha yanahitaji sometimes kujipa good time. Weekend maana yake pia unapata nafasi ya kupumzika. Sio weekend zote unaweza kupumzika. Unaweza kupumzika hata weekend moja kwa week, kwa mwezi. Ni sawa. Hiyo ni sawa, nazungumza sawa. Hata mimi kati tuna chat nilimwambia madam unasema sawa. Lakini shughuli ambazo tunazifanya sisi ni tofauti kidogo. Nyakati za weekend watu ndo wanataka kuweka sawa magari yao. Wengine wanapenda wanapotengenezewa magari wasimamie wenyewe. Mpaka mtu anakuachia gari yake na maana anakuamini sana. Wengine unakuta ni wapya bado hawajajenga imani na wewe, kwa hiyo anataka aone unapofungua yupo, unatoa kitu fulani yupo, kwa sababu kuna baadhi wanakosa uaminifu au ile kubambikiziwa kitu fulani kimeharibika na wakati kumbe hakijaharibika. Kwa hiyo wanakusimamia. Nikamueleza sisi ndo muda sasa wa kufanya kazi. Mara chache sana labda tunaamua kupumzika, na hata kama kupumzika hatuwezi kupumzika wote. Na akaniambia basi nakuomba sana, Pata muda pia sometimes wa kuenjoy weekend. Hakuishia hapo, aliniambia leo uko na kazi vipi kesho? I wish hata ungekuja nyumbani tupige story, lakini uniangalizie pia gari yangu kwa sababu nilihisi kama inagonga chini na sijajua nini shida. Aroni anasema nilimjibu madam nikamwambia sawa, basi nitaicheki, nitakuja kesho niicheki. Poa poa, tukawa tumemaliza chatting. Na mara nyingi mimi nikiwa nazungumza na huyu madam napenda sana kushare na bosi wangu. Wateja wako wengi na tunawasiliana na wateja wengi. Mimi ni mwepesi pia kumpa bosi wangu feedback ya mteja. Unakuta wengine ni wateja wake, unakuta wengine ni wateja wangu, unakuta wengine wamekuja tu pale, wameelekezwa, wamekuja na tukawapa huduma. Kwa hiyo hata hili nilimwambia bosi wangu kwamba kesho nitaenda kwa madam kwa sababu tumeongea naye, anasema gari yake inagonga sana chini, hajui nini shida, kwa hiyo anataka niende nikaicheki. Nakumbuka brother wangu hapa ofisini, kiongozi wangu akaniambia poa, haina shida, basi utaenda uangalie nini tatizo. Nikamwambia sawa. Haya yalikuwa ni mazungumzo kati ya mimi pamoja na bosi wangu. Ndio, Aroni anasema basi ilifika usiku wa siku ile ambayo tulichati, nikimwambia niko kwenye mishemishe. Madamu alinitumia ujumbe akaniambia kwa hiyo utakuja? Na mimi nilimwambia ndio madam, nitakuja kuicheki hiyo gari. Kwa hiyo niko fit kabisa, kesho mapema nitakuja kucheki gari. Akaniambia poa. Palipopambazuka basi mimi nikawa najua na ratiba ya kwenda kule kwenda kutazama gari ya madam ina shida gani, nitazame nione nini na nini hakiko sawa, niweke sawa. Kwa hiyo nilimjulisha nimeanza safari, na kweli nilifika moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Nimefika nilimkuta madam. Namheshimu sana huyu madam, yani kwa namna alivyo. Unajua mimi ni kijana ambaye yani bado bado yani ni kijana kwa huyu madam kwangu yeye ni mkubwa kwangu, mkubwa yani ni mdada mkubwa. Ni vile tu anajiweka kidada sana, lakini yani ukimwangalia unaona huyu ni mdada mkubwa. Kwa nikafika pale nikafurahi kumuona, nikamsalimia vizuri. Nilimkuta huyu madam amevaa mini skirt. Yani kuna mini huko mtaani tunakutana nazo. Bana, kuna hii mini sasa ambayo nilimkuta hapa madam ameivaa. Nakumbuka ilikuwa ni rangi nyeupe, kifupi kweli kweli. Unajua kuna mini zingine unakuta kama zimefika huko kwenye magoti huko. Nyingine inapanda panda juu ya magoti kidogo. Lakini hii sasa ilikuwa ni nusu paja. Hii sasa ndio unasema hiki ndio kimini sasa hiki hicho sasa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron. Aaron anasema basi haya ni yale ambayo mimi Aaron nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Aaron anasema basi nilifika hapa, mimi ni kijana, nimefika hapa na nilikaribishwa. Sikutaka sana kuonyesha yani kwamba mimi nashangaa. Unajua macho hayana pazia. Na hasa kwenye umri kama wangu, unajua unamkuta mtu amevalia mavazi kama haya, kwa namna moja ama nyingine unakuta hata unapotamani jicho lako kulitoa kulipeleka pembeni inakuwa vigumu. Unakuta tu yani kuna roho ndani inataka wewe ukazane utazame pale pale. Lakini nikajicontrol kwamba nisionekane kushangaa. Lakini ndivyo ambavyo alivaa mavazi huyu dada. Huku juu alivaa kisinglet ambacho kinatukamba tu, na chenyewe pia kilikuwa ni kifupi fupi tu. Kwa hiyo hii ilifanya huyu dada aonekane vizuri, vizuri kabisa. Nywele zake alikuwa ameweka vizuri, akanikaribisha ndani na mimi nikamwambia asante, na nilikuwa niko na kibegi changu cha kazi nimebeba, nikakiweka hapo, nikamwambia ngoja nikihifadhi hapa bwana, hii shughuli zetu hizi mambo ni mengi, ngoja nikiweke hapa kisije kikachafua. Akasema wewe tu na amani. Nikaingia ndani, akaniambia nimefurahi, mimi nilikuwa tu nimechill na angalia movie, kuna movie yangu pendwa nilikuwa naifuatilia, nilikuwa free, nikasema ngoja niendelee kuitazama. Nikaambia okay, mimi siko Familia sana na mambo ya kuangalia TV, mambo ya movie, sio vitu vyangu zaidi zaidi, labda ni mpenzi wa mpira. Kwa nikaambia oh, basi vizuri. Akanambia nikutengenezee juice kama ile ya siku ile. Nikamwambia asante madam. Yani nimekuja hapa, nimepita sehemu, nimepiga miogo yangu vizuri kabisa. Yani hapa niko vizuri. Akaniambia no bwana, hata kidogo. Nikamwambia hapana madam, nashukuru sana. Mimi tu nimekuja hapa nipige kazi faster faster, alafu ni rudi kijiweni kwa sababu kuna kazi pia kule kijiweni nataka baadaye kidogo nikaishughulikie. Akaniambia no, lakini si ulisema kwamba utakuwa free, nilikuuliza hilo swali. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema nilikuuliza kwamba je, kesho unaweza ukawa uko free? Uliniambia utakuwa free, ina maana una ratiba ya kurudi tena kazini? Mimi nikamwambia madam, yes, na ratiba ya kwenda kazini. Nilikuwa nimekuja kutazama nini gari inasumbua, na mimi shida sio kubwa, na kama itakuwa ni shida kubwa nitamwambia fundi mwenzangu ataleta vitu na tutaweka mambo sawa, wala usijali. Yani mimi nikamwambia wala usijali, nitaishughulikia hiyo gari kila kitu hivyo. Akasema basi pumzika hata kidogo, yani umekuja tu papa unaanza na kazi, pata kupumzika kidogo. Nilimwambia sawa. Basi nikapumzika. Alinitengenezea juice. Yes, ni kama siku ile. Sijajua huyu madam anaishi hapa ana watoto wangapi. Sijajua huyu madam ni mke wa mtu au ni vipi, kwa sababu sijawahi kumuuliza, halafu sina sababu ya kumuuliza. Huyu ni mteja kama wateja wengine, ni mtu ambaye amekuwa na moyo mwema. Unajua kuna wateja wengine mkimaliza kazi hawezi hata siku moja akakutext. Ukiona anakupigia ujue kwamba ana kazi anataka kukupa. Lakini huyu madam yeye anaweza kukutumia message just hi. Kwa hiyo wateja wanatofautiana. Unaona? Kwa hiyo sina sababu ya kutaka kuyajua hayo. Kwa hiyo sijui. Kwa hiyo alinitengenezea juice, nikamwambia asante sana madam, nikanywa juice ni nzuri. Akaniambia nikuongeze, nikamwambia nashukuru, ni tamu sana. Akaniongezea nyingine, nikamwambia sasa imenipa nguvu, ngoja nikafanye kazi. Akaniambia Aaron, uko very fast. Anyway, yani chill, ngoja nikuwekee movie, nice movie, nakwambia hii utaipenda. Iangalie, iangalie, mimi naweza nikakupa, niko na flash hapa, ukaenda tatu ukaitazama ukiwa nyumbani umechill, ukatazama ukajifunza vitu. Nikamwambia okay, sio mpenzi sana wa movie, lakini kwa sababu inaonekana ni nzuri kuliko kuitazama hapa, wewe ungeniwekea tu kwenye flash nitaitazama. Akaniambia make sure unaitazama. Nikamwambia sawa, nitaitazama. Basi mimi nikatoka nikaenda moja kwa moja kwenda kutazama gari. Nimeangalia gari, yani sijaona shida kubwa, yani sielewi kwa kugonga anakosema yeye, lakini si unajua tena ukishafungua gari utacheki hapa utacheki hapa na nini. Nikamwambia sio shida kubwa, fanya 1 2 3 na nini. Nikamwambia mimi nimemaliza. Akaniambia sio unaondoka? Nikamwambia ndio madam, yani hapa nina kimeo. Akaniambia okay, lakini hata ungekula chakula. Nikamwambia madam hapana. Akasema why, unajua mimi ulivyoniambia kama utakuwa uko free, nilishapanga hata portion ya chakula kwamba kutakuwa na mgeni, nimeandaa portion yako pia, yani kila kitu unajua, yani kama umeni disappoint kwa sababu ungeniambia kama hauna time, mimi hata nisingekuwa na mood ya kusema kuandaa chochote. Basi alivyoniambia hivyo nikaona kama sio vizuri, afu najua labda ni misunderstanding, hatukuelewana. Lakini mimi sio kwamba nilisema nije, yani mimi nakuja kushinda kwa huyu madam, nakuja kushinda kuangalia movie. Mimi sio wa hivyo yani. Yani huyu ni mteja, alafu mimi sio wa hivyo yani. Sio wa hivyo kabisa. Kwa nilimwambia madam basi sawa, nisije nikakukwaza. Nisije nikakukwaza madam. Akaniambia kabisa na utanikwaza. Basi nikaenda nikakaa pale sebleni, nikawa nimetulia naangalia pale kama ni ile movie kwamba nikienda niendelee kuitazama kule nyumbani. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akawa ameandaa chakula, Na yes, ameandaa chakula kizuri sana. Kwa hiyo tukapata nafasi ya kupata chakula pamoja. Akaniambia neno hili, hivi umeoa? Nikatabasamu, nikamwambia hapana, sijaoa. Sijaoa. Kwa nini madam umeniuliza hili swali? Akasema, oh, nowadays vijana wadogo wadogo unakuta wameoa. Nikamwambia, madam, maisha yalivyo tight, unaweza kuwa unatamani kuoa, lakini ni vizuri sana mwanaume ukajipanga kwanza kabla ya kuoa. Kwa hiyo nipo katika kujibuild, natamani hata nikifika miaka kadhaa hivi angalau niwe nimejijenga. Nahofia sana kuoa kama sijajipanga na sioni kama ni salama. Akaniambia, unataka ujipange yani mpaka uwe na nini? Yani mpaka mtu useme sasa nataka kuoa, una nini na nini ambacho unacho? Aliniuliza hivyo. Nikamwambia kwanza niwe na uhakika wa kipato changu. Unaona, kwa mfano kama hivi mimi sasa hivi issue nafanya ndio unapata, lakini sio kipato cha kusema kwamba kinaweza kikanifanya nikasukumwa kuoa. Inanihitaji time na niko na family member, kwa hicho hicho kipato ninachopata hicho hicho tunagawana. Kwa hiyo bado niko na majukumu ya kuangalia pia ndugu zangu wengine. Kwa hiyo ninaona swala la kuoa linahitaji kujipanga, niwe na kipato cha uhakika kwamba nakipata hiki kipato ni cha uhakika kwamba naweza nikahudumia ndugu zangu ambao kwa mfano hawa wanaoangalia wanasoma, nikatoa hicho kidogo, lakini naweza nikalipa kodi nikalipa uhakika, lakini nikawa na uhakika kwamba kila siku chakula kinaweza kupatikana nyumbani. Akaniambia, kwani unawaza kuoa mwanamke ambaye hana kipato chake binafsi? Akaniambia huo ni mzigo sana kwenye maisha. Kijana, ukitaka kuoa, vitu vya msingi vya kuzingatia ni kweli umezungumza habari ya kujipanga. Yaani usioe bila kujipanga. Usioe kwa sababu umesukumwa kuoa. Yaani kwamba mimi nasikia msukumo wa kuoa. Usioe kwa sababu kuna shinikizo la watu na wamekwambia watakusupport, watakuchangia fedha, watakuwezesha ukaoa. Baada ya kuoa kuna maisha baada ya ile ndoa imefungwa. Utaweza kumaintain maisha ya kuhudumia familia. Kwa hivyo ni vitu vya muhimu. Lakini kitu cha muhimu sana, kijana unataka kuoa, usioe mwanamke ambaye ni jobless. Yaani mwanamke ambaye yeye yuko nyumbani alikuwa amekaa tu anangoja ndoa. Huo ni mzigo ambao unauleta ndani, na huo ni mzigo ambao unaenda kutengeneza familia ambayo ni familia ambayo inakuwa inategemea kipato upande mmoja. Nikamuuliza nieleweshe zaidi kuhusu hilo, nikawa interested kusikia hiki ambacho madam ananiambia. Akaniambia, oh, mwanamke mwenye taaluma. Nikatabasamu. Kwa mfano taaluma ziko nyingi. Yaani oh, mwanamke ambaye ana taaluma yake, inawezekana nesi, inawezekana ni doctor, inawezekana ni mwalimu. Akanitajia profession nyingi nyingi hivi akanitajia. Akasema lakini kama hujapata hizo, muoe mwanamke ambaye ana uwezo wa kujitegemea kiuchumi kwa biashara ambazo hata ni ndogo ndogo anazozifanya, lakini kuliko yule ambaye hafanyi chochote. Yani huko nyumbani kwao, ina maana anapata pesa ni kutoka kwa mwanaume wake, labda ana mchumba ndo ampe, au kutoka kwa wazazi wake. Ina maana hana yeye kipato chake cha kujitengenezea kila siku, au hata aseme nichome maandazi niweke hapo nje wanunue wale watatu, au nitengeneze ice cream baadaye saa 4 nipeleke shule fulani pale nikakae nje, wanafunzi wakitoka wanunue hizi ice cream nipate kipato changu. Unaona, mtu hawezi hata kufanya hayo, huyo anakumpoteza sifa mojawapo ya kuwa mwanamke sahihi wa kumwoa. Nikamwambia inawezekana, lakini unaweza ukamtengeneza mwanamke yule ambaye unataka awe, hata kama anaweza akawa hana taaluma, hata kama inawezekana akawa sio mfanyabiashara, lakini unaweza ukavitengeneza hivyo vitu ndani yake. Kwa mfano, ukamwezesha kumpa mtaji, akachagua kile kitu anapenda na akakifanya, Akasema yeah, ni sawa, ni sawa. Nikamwambia hivyo. Kwa tulikuwa na kamada haka ambako tulianza kukajadili mimi pamoja na madam. Madam aliniambia pia sentensi hii, lakini mambo ya kuoa pia sio ya kukurupuka. Nikamwambia ya, nimekuelewa. Yaani katika makosa ambayo utakiwa kufanya ni kukurupuka. Nikamuuliza hivi, tafsiri ya kwamba mtu amekurupuka kuoa au kuolewa inakuwa ina maana gani? Yaani kwa mfumo upi, kwa namna ipi kwamba huyu mtu amekurupuka, ameoa, amekurupuka? Akasema unajua, kwa mfano, akanitolea mfano, mtu hujamjua vizuri, lakini msukumo wa upendo ndani yako unataka kukuambia huyu ni mwanamke sahihi au huyu ni mwanaume sahihi. Haujajipa time, unakuta unakurupuka. Lakini na umri pia, kuna umri ambao ni umri ambao kwanza unatakiwa wewe ndio usimame ujitafute, kama wewe ulivyozungumza mwanzo, ujibuild kwanza wewe. Lakini ule muda mwingine wa kusema yeye ajisimamie, ajitafute kama mwanaume, unakuta yeye sasa ndo anasikia msukumo wa kuoa. Unamwambia unaoa huyu mwanamke, unaenda kuishi naye wapi? Ana chumba kimoja. Anakuambia tutaishi humo humo kwenye hicho chumba kimoja. Hicho kimoja kulipa kodi inamkosti sana. Ye mwenyewe tu chakula chake ni chakula ambacho sio cha uhakika cha milo ya kutosheleza mitatu kwa siku. Kwa unakuta anatangaza kwa watu, mimi nataka kuoa, au watu wana upendo wanamchangia, lakini kwenda kuanza maisha inamgharimu. Ina maana amekurupuka. Msukumo ule, unakutana na mwanamke unachanganyikiwa, unasema huyu naoa, yani huyu naoa kesho, huyu siwezi kumwacha, naoa, na mambo kama hayo. Ndio haya ni mazungumzo ambayo tunazungumza, kama nilivyokueleza, ni madam, ni dada wa makamu, dada wa makamu akishare nasi haya katika safari yake ya maisha. Yes, huu ni mwaka 2025, ndo kwanza tupo Januari. Wow, wow. Tukiwa tunazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mpya, bado tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mpya, na leo ndo kwanza ni tarehe 7. Na mimi niko hapa kukujuza mengi zaidi, lakini huku tukizidi kuombeana heri na kile ambacho umetamani kukifanya kwa mwaka 2025 kifanikiwe, ile mipango, yale malengo yale yakatimie, yakafanikiwe kwa ukubwa. Yes. Ndugu yetu anaitwa Aaron akiendelea kutujuza mengi katika safari ya maisha. Aaron anasema, yani madam alinipigisha story ambazo zilikuwa zinanigusa, alafu ni mtu mwenye madini nini, yani nikana najua mambo mengi kuhusu maisha, so nikawa jikuta na mimi ninakuwa msikilizaji mzuri, unajua. Nikasikia mengi ambayo alishia pamoja nami, tumekula chakula, unaona, kaniletea mpaka juisi nyingine, tukaendelea kupiga story. Yani kama sio mimi ambaye yule nilisema na kazi muhimu nataka kuwahi, yani story tu nikajikuta naendelea tunajadili. Aliniambia mimi kuna makosa ambayo niliwahi kufanya kwenye maisha yangu, lakini sitaki kukosea tena kwenye maisha yangu. Nilimuuliza, una maana gani? Akaniambia mimi nimeolewa na mwanaume wa kizungu. Nikamwambia okay. Ndo sasa ananieleza kuhusu yeye. Ya, tulifunga ndoa na nikaenda kuishi, nimekuwa nikiishi huko nje, na akanitajia nchi ambayo alikuwa akiishi. Lakini ni vile tu ambavyo niliweuka na mimi, kwa sababu nilikuwa natamani sana kukutana na mwanaume wa kizungu. Niliamini kwamba nikutana na mwanaume wa kizungu ndo true love ipo, yani ndo nitaishi maisha mazuri na nitakuwa na thaminiwa, nitapendwa. Yani nikiamini kwamba wazungu ndo watu ambao wana true love, hawana uongo uongo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine nilishawahi kujeruhiwa moyo wangu. Kwa hiyo alipokuja ni opportunity yangu kubwa sana, na nilimkatiza nikamwambia, yani ulionana naye hapa hapa Tanzania? Akasema no, sio kwamba nilionana naye hapa. Unajua hizi mambo ya mitandao, najua mitandao kuna hizi connection, yani wewe unaweza ukaona mtu anatafuta mtu anataka mwenye sifa hizi, mtu mwenye sifa hizi, unajua vile. Nikamwambia ya nasikiaga, na akanitajia baadhi ya mitandao ambayo ina deal na hizo, yani unaweza ukatafuta mwanaume, unaweza ukatafuta mwanamke. Kwa hiyo unajiposti pale, labda mimi naitwa Veronica Frank, nina umri fulani na picha yangu pale inaonekana, nikaeleza nataka mwanaume mwenye sifa gani, yani nikaweka mambo yakawa rahisi. Kwa hiyo mtu akinitazama kwenye picha akiona nimekidhi vigezo vyake nini pale, ana nitafuta. Mwisho wa siku tunaanza kuchati. Kwa hiyo anasema tulikutana huko na tukaanza kuchati na tukachati, na mwisho wa siku akasema nakuja Tanzania, na kweli alikuja Tanzania, na alipokuja nikamuona ni mtu mwema, mtu mzuri sana, ambaye nikaanza kufurahia mapenzi. Nikaambia oh, wow. So alinipenda kweli, alinipenda kweli yani, na ndo tukaoana, na mimi nikatoka Tanzania nikaenda zangu kuishi huko. Nikamwambia okay. Anazidi kunieleza haya huyu madam. Yes. Aaron anasema sasa nimefika kule nikapata mtoto wa kwanza, nikapata mtoto wa pili, lakini kuna maisha ambayo yalikuwa sio mazuri kwa upande wangu. Kuna vitu ambavyo kwangu nilikuwa naona kama sio sawa, lakini niliendelea kufanya kazi, niliendelea kupambana kwa ajili pia watoto wangu. Lakini huyu ni mwanaume ambaye pamoja na kunipata mimi, yani amenipata mimi, tumefunga ndoa, lakini bado alizidi kutafuta wanawake wengine kutoka nchi za Afrika. Kwa hiyo bado aliendelea kusearch, yani mimi niko naye lakini bado ana search, ana search, ana search. Kwa hiyo kuna namna ambavyo maumivu yalikuwa makubwa kuliko hata Mwafrika ambaye nilikuwa nasema Waafrika hawana true love. Yani huyo sasa ndo akanipitisha sasa katika maumivu, kwa sababu ndo ameshanizalisha. Kwa hiyo nikapita, lakini nilisimama, nilisimama na ndo unaniona hivi leo. Kwa hiyo akizungumza hivyo, ina maana aliachana na yule mwanaume, na mimi nikamwambia pole sana madam, pole sana madam, mimi nachoamini kila kitu Mungu wakati mwingine anapanga, lakini yote ni mema kwa sababu uko salama. Akasema kabisa, kwa hilo mimi ninamshukuru sana Mungu. Sikutaka kuhoji sana maswali, story tukawa tumepiga kama hizo. Kwa hiyo akanisisitiza tena nisije nikafanya makosa kwenye choice zangu nazo ambazo nazo nisikurupuke na vitu kama hivyo, na mimi nikamwambia madam asante, imekuwa siku nzuri, umenipa vitu vya kipekee sana mimi kama kijana ambavyo vitaniongoza pia, vitanifanya na mimi niwe mtu ambaye ninajua vitu vingi ambavyo vitaweza kunisaidia kwenye maisha. Elimu yako ni kubwa sana madam, nikushukuru sana. Asante kwa chakula, asante sana. Nikamshukuru. Basi na mimi nikawa natoka, madam akaniambia basi kwa ajili ya kushughulikia gari yangu hela hii hapa. Nikamwambia madam, mambo yalikuwa ni madogo, ni mteja wetu, yani hivi nimeviweka tu sawa, wala hakuna sababu. Hii ni kazi ambayo ni ndogo sana, usihangaike madam, wewe mteja wetu umeshatulipa na tuna kazi nyingi ambazo tunategemea kutoka kwako. Akasema no bwana, hapana, hebu chukua. Kwa hiyo mimi sasa nikawa nimekataa kuchukua ile pesa, lakini nilikuwa nimevaa shati ambalo lina kamfuko hapa kwenye kifua, kuna shati na mfuko, si unajua mashati na kamfuko hapa. Akaniambia acha zako bwana wewe, akaidumbukiza ile pesa hapa. Nikamwambia madam, haya bwana, umenilazimisha lakini sioni kama ni sawa, yani kukutaka pesa kwa issue ndogo kama hiyo. Umenipa chakula kizuri, huo ni wema mkubwa sana umenitendea. Akasema usijali, una deserve. Umeacha kazi zako leo, kulikuwa na project yako huko nini imelala, ungekuwa umeingiza hela, wala tu usiwaze.
Arone anasema basi niliondoka, unajua tena kutazama kamfuko kuna shilingi ngapi, kwani madam kanipa. Naangalia kibunda kilikuwa kimetuna jamani, kibunda hiki kilikuwa na shilingi 200,000. Unajua kwa shughuli ambazo tunazifanya, yani atokee mtu akupe 200,000 kwa kazi ambayo unaangalia, sio umemwongezea maji, sio umefanyaje grisi, sio umefanyaje, yani jamani. Zaidi zaidi nilisema namshukuru Mungu. Nilimpigia simu bosi wangu nikamwambia na feel kuchoka, mimi ngoja niende. Akaniambia umesolve kila kitu, nikamwambia ya kila kitu nimesolve. Na kweli mimi nikaenda zangu ghetto. Nimefika ghetto, baada ya muda kusogea, yule madam alinitumia message, umefika salama? Nikamwambia oh madam, nimefika salama, nashukuru sana. Akasema mbona sasa hujanijulisha kama umefika salama? Nilikuwa nangoja unipigie uniambie. Nikamwambia madam, sawa, nisamehe sana, ila nimefika salama, nashukuru. Asante sana pia kwa ukarimu wako, nashukuru sana. Hivyo alinipigia simu. Kwa hiyo mimi nikaamua tu kujipumzisha kwa sababu ilikuwa pia ni weekend. Nikaoga zangu usiku, nime chill zangu kitandani kwangu. Huyo madam alinitumia message akaniambia, mbona hujaniambia kama chakula kilikuwa kitamu? Unajua kuna mtu ambaye unamheshimu afu ukiona message yake yani kama una wasema jamani mada za chakula usiku. Nikamwambia madam, yani ninakuwa nakosa hata neno la kusema, kama nilivyokuambia pale tunakula chakula kilikuwa kitamu na sijala chakula hicho muda mrefu sana. Akatuma message, hiki chakula nilivyokuwa kule nje nilijifunza namna ya kutengeneza. Unajua kama mwanamke lazima uwe mbunifu, utengeneze vyakula kwa namna tofauti tofauti. Inaweza ikawa ni hiyo hiyo nyama, lakini sio kila siku ni kuchemsha na kuunga. Inaweza kawa wewe samaki, lakini sio kila siku ni kumtia kwenye mafuta na kumuunga na nyanya, kumweka nazi. Kuna namna nyingi wa samaki anaweza akapikwa. Alinitumia message, mimi nikamwambia kwa kweli kwa eneo hili naona wewe ni bora sana. Akaniambia tena nikikupikia wali na maharage, kuna namna ambavyo mimi nilifundishwa na mtaalamu mmoja wa mapishi, nikikupikia naomba tu niambie lini uko free nikupikie hiki chakula. Naulizwa lini niko free nikupikie hiki chakula. Nikamwambia madam, yani ninaingoja hiyo siku kwa hamu sana, sijajua ni lini naweza nikapata time, lakini Mungu akijalia siku nikipata muda nitakujulisha madam, ili mapema sana uniandalie hicho chakula. Sijui umeelewa sentence yangu nilivyoijibu, kwa sababu mimi ni mwanaume na kama mwanaume sio kwamba sina uelewa, sina utashi, nina namna ambavyo na note mazungumzo ya madam, ninamheshimu kweli, lakini kuna namna ambavyo siwezi kuhukumu moja kwa moja, lakini kuna namna ambavyo nakuwa na doubt. Kama ninavyokuambia, wateja wako wengi ambao tunakuja tunawahudumia, magari yao wanaenda, lakini ile mpaka mimi nimetoka nimekuhudumia gari yako unanipa pesa ambayo kazi yake sijaiona, halafu ninarudi nyumbani unaniuliza mbona hujanipigia simu, halafu unaniuliza kuhusu chakula ambacho ulinipikia na unaniambia kwamba lini na muda ukanipikie tena chakula kingine. Ina maana hata kama uelewa wako ni mdogo, lazima utaweka dot kwamba huyu madam huyu, huyu madam huyu. Basi tukapiga hizo stories za hapa na pale, akaniambia mimi nitakuwa free weekend ijayo, Ijumaa nitakuwa na muda, please nakuomba ukimaliza kazi zako naweza nikakipika ukaja tu nyumbani ukala, yani nikitoka ina maana kazini, ina maana hiyo ni jioni. Nikamwambia basi madam, wala usijali, tutawasiliana. Mimi nilipoenda job nilizungumza na mkuu wangu hapa, ni brother wangu, mshikaji wangu, akaniambia vipi? Nikamwambia poa. Nikamwambia unajua jana nilienda kwa madam, yani nikajikuta mpaka nakula chakula. Akaniambia hey, usiniambie alikupikia chakula? Nikamwambia huwezi amini, nimefanya kazi nimemaliza. Mimi namwambia nataka niondoke, akaniambia yani nilivyomwambia kwamba nitaenda, kumbe alikuwa ameandaa chakula. Kwa hiyo nikala chakula. Tukapiga story pale, akana nishauri mambo kadhaa.
Akaniambia ehe, na mimi nikamueleza yani namna ambavyo madam anaonyesha kuni huyu kakaangu hapa, bosi wangu hapa, akasema mimi nilisha mnoti muda. Nilisha mnoti muda kwamba huyu mtu amekuelewa. Nikamwambia mbona hujaniambia? Akasema si mimi mtu mzima kama mimi, niko kwenye hizi kazi siku nyingi, nafanya hizi kazi. Mtu akija hapa, kwa sababu kama mtu umeshamfanyia kazi yake, amekamilisha kazi yake, issue ni kazi, na maana anaendelea na ratiba zake. Ukiona anakutafuta tafuta kuna namna anatafuta. Sasa angekuwa ni mwanamke ambaye yuko na uchumi mdogo, tungesema labda anatutengeneza mazingira ili mwisho wa siku analeta magari tumfanyie fair. Lakini yule hana sababu ya kufanya hivyo kwa sababu ana uchumi. Lakini nilipomtazama nilimuona kama ana feelings na wewe. Mimi nikamwambia brother, nikamwambia haya mambo bwana haya. Au madam wao mimi sipendaki sana kujihusisha nao hao. Sipendaki kabisa. Mimi hao wanawake hao wakubwa wakubwa hao wenye vitu vitu vyao wameshajibuild na maisha yao, waga sipendi sana kujihusisha nao. Tulizungumza mimi pamoja na kakangu huyu, bosi wangu hapa gereji. Akaniambia watu hawafanani. Nikamwambia tumepiga naye story, inaonekana aliolewaga na mwanaume wa kizungu, inaonekana alipata na watoto, lakini sija mdadisi sana. Lakini mimi sitaki kabisa. Akaniuliza huyu bosi wangu, kwa nini? Kwa nini mwanamke kama huyu akakupenda yeye mwenyewe? Wewe unadhani wewe unataka kukaa hapa siku zote? Yaani ukae hapa gereji kwangu hapa siku zote? Lazima siku na wewe umiliki gereji yako. Na unawezaje kumiliki gereji? Utakaa unajiweka mdogo mdogo kwa maisha ambayo tunaishi, kati unahifadhi, kuna mahitaji unatoa. Unahitaji mtu akukushika mkono. Watu kama hawa unakuja nao, watu kama hawa wanajileta, unakaa nao kwa target kwamba bwana mimi nina mpango fulani, akusupport. Huyu ni mtu ambaye hashindwi kukuchukulia mkopo. Huyu ni mtu anaweza kukuchukulia mkopo na ukafungua gereji yako. Hizo ni ndoto zako. Kuna vitu wakati mwingine vinatokea ni kwa sababu pengine Mungu anakuletea njia mtu akushike mkono. Nikamwambia brother, we kwa huyu madam. Nikamwambia hapana, wewe mimi huyu madam yani kaka. Kwanza mimi watu wazima wazima hawa mimi sio vitu vyangu. Lakini akaniambia mimi nakwambia kama anakuja mzima mzima, anakuja mzima mzima na wewe unazama. Usiogope maisha haya, ukiogopa utoboi. Yaani mimi nakwambia hii siri, nakwambia maisha haya ukiwa na woga woga, mimi huyu mtu mzima, mimi unajua, mimi kijana, wewe mambo mengine unafumba macho. Unajua kabisa mimi niko kwenye mission fulani, unakamilisha. Huyu ni brother wangu ananiambia hii issue, ananiambia mimi mpaka unaniona hapa namiliki garage. Usidhani mambo yako marahisi. Kuna namna, kuna wanawake walitushika mkono. Shauri yako. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Aaron. Nikushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi kunisikiliza katika siku njema ya leo ya Jumanne. Kumbuka hii ni simulizi mpya tumeianza jana, na hii ni simulizi ya kufungua mwaka. Karibu kijana popote ulipo, share na kijana mwingine na binti mwingine, mwambie asikilize ripoti ya leo ya EFM. Hakika hii ni simulizi, oh, ni zaidi ya simulizi. Nikutakie usiku mwema rafiki yangu, mimi na wewe tutakutana kesho. Asante.